Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amewaambia viongozi waliochaguliwa kwa tiketi ya chama hicho kuzingatia msimamo wa chama, la sivyo wajiuzulu na kutafuta kuchaguliwa tena.
Odinga ambaye alizuru kaunti ya Migori alisema chama hicho hakitoruhusu kile alichotaja kuwa tabia mbaya miongoni mwa baadhi ya wanachama wake.
Raila Odinga amesema hatolegeza kamba katika kuwachukulia hatua za kinidhamu wanachama wa chama hicho walioongoka.
Nataka kuona kama wanaazimio wanabaki namna hiyo, kitu ambaye imetokea sisi. Ukiona kama sasa watu wengine wanaanza kulegea, wanaanza kutoka kwa upande hii, wanakwenda ng'ambo ile, wanakwenda kama watu ambao wanajificha.
Akizungumza mjini Migori, Odinga amesema kuna ushindani mkubwa katika ulingo wa kisiasa na ni vigumu kuamini kwamba mwanasiasa atatafuta usaidizi kutoka kwa chama kingine bila ya kuwa na nia fiche.
Ati mimi napenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo inakuja kwa taratibu na kanuni ambayo imewekwa kisheria. Kama ni mpango, miradi ya elimu iko, pale matibabu iko, barabara iko, na katiba mpya hii, mpango yote ya maendeleo inapangwa na bunge. Msaliti umefanya kitendo cha usaliti, na usaliti ndio hatutaki. Maana sasa wewe huko miongoni mwetu hapa, upande mwingine wewe unaongea na unafanya na dunia.
Amesema vyama vya kisiasa vitaweza tu kunawiri humu nchini iwapo wale walio mamlakani wataheshimu misimamo, katiba na kanuni za vyama vingine. Odinga amesisitiza kuwa wanachama waasi wa chama hicho watachukuliwa hatua za kinidhamu kuambatana na sheria na katiba ya chama hicho.
Kwa wale ambao sisi tumewaweka kando, tumewambia wewe umefanya makosa, lakini sababu umekubali makosa yako, sisi tutapiga wewe faini shilingi milioni 1. Lipa ndani ya siku 60, alafu baadaye utakaa kando mpaka baada ya mwaka mmoja.
Tunatengeneza hii mambo yetu ya chama, wakae kando kidogo tuwaone kwa mbali. Wakiingia hapa ndani watatuambukiza na ile ugonjwa ya disloyalty. They will create disloyalty.
Kamchemenza, Darubini.